Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii Jodi, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili darasa la tatu, mada ya kuelezea mahali vilipo vitu na watu. Kwa hiyo tutajifunza namna gani tutaweza kuelezea mahali ambapo kuna vitu na watu. Ukijifunza sura hii utaweza kuelezea kwa usahihi mahali vilipopo vitu na watu. Kwa hiyo utajua kwamba kitu fulani kipo mahali fulani, au utajua kwamba hichi kitu kilichopo mahali hichi unatamkwaje au kinasemwaje. Vile vile utaweza kulinganisha ukubwa wa vitu na watu. Utaweza kulinganisha ukubwa wa vitu na watu. Kuelezea, tuanze na namba moja, kuelezea mahali vitu na watu walipo. Kuelezea vitu na mahali vitu watu walipo. Tazama picha zifuatazo kisha jibu maswali. Kwa hiyo tumeweza kupewa hapa picha tuweze kuzitazama na tuweze kujibu maswali. Namba moja. Picha namba moja ndio hii, tunaulizwa mpira upo wapi? Namba mbili, tunaulizwa begi liko wapi? Namba tatu, tunaulizwa msichana yuko wapi? Namba nne, kikombe kipo wapi? Hilo ni zoezi ambalo utafanya ili kuweza kupima, je, hapo umeelewa nini au umeelewa nini kutokana na hizo picha, au hivyo vitu vipo mahali gani katika hizo picha. Soma habari hii kisha fanya zoezi. Kwa hiyo tumepewa habari tusome ili tuweze kujibu zoezi. Amos alikuwa juu ya mti. Amos alikuwa juu ya mti akichuma maembe. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Amos alikuwa juu ya mti akichuma maembe. Mti wa maembe ulikuwa kando ya nyumba yao. Mti wa maembe ulikuwa kando ya nyumba yao. Mti huo ulikuwa na maembe mengi sana. Ulikuwa na maembe mabichi na yaliyoiva. Amos alichuma maembe yaliyoiva na kuyadondosha chini. Lulu na Kiba walimsaidia kuokota maembe na kuyatia ndani ya ndoo. Walipomaliza kuokota maembe yaliyokuwa chini ya mti, waliingia ndani. Walipofika ndani, waliyaosha na kuyapanga ndani ya kabati. Zoezi la kwanza, kwamba hapa tumepewa hii zoezi, tumepewa hiyo hadithi ambayo inamzungumzia Amos. Tuweze kujibia maswali. Zoezi la kwanza, kamilisha sentensi zifuatazo kwa kutumia maneno haya. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yametumika katika hii hadithi na sisi tuweze kuyakamilisha sentensi. Ndani ya, mbili, juu ya, tatu, chini ya, nne, kando ya. Kwa haya ndio maneno ambayo tumepewa hizi sentensi tuweze kujazia. Namba moja, Amos alikuwa dash mti akichuma maembe. Namba mbili, mti wa maembe ulikuwa dash ya nyumba. Namba tatu, Lulu na Kiba dash, Lulu na Kiba walitia dash ndoo. Tazama picha zifuatazo. Tumeweza kupewa hizi picha tuweze kuzitazama na kujibu maswali. Namba moja, tunaona wanafunzi, mmoja yupo mbele mwingine yupo nyuma. Namba mbili, tunaona magari hapo mawili, mmoja lipo mbele mmoja lipo nyuma. Namba tatu, tunaona ng'ombe na mbuzi. Kwa hiyo hizi picha tumepewa ili tuweze kujibia maswali yafuatayo. Namba mbili, zoezi la pili, kamilisha sentensi zifuatazo kwa kutazama picha. Mfano, basi limesimama nyuma ya lori. Kwa hiyo kuna maswali manne. Lori limesimama dash ya basi. Namba mbili, Hamisi yupo dash ya Upendo. Namba tatu, Upendo yupo dash ya Hamisi. Namba nne, mbuzi yupo dash ng'ombe. Namba tano, ng'ombe yupo dash mbuzi. Zoezi la tatu, andika ndiyo kwenye sentensi ya kweli na hapana kwenye sentensi isiyo ya kweli. Ndege hukaa juu ya miti. Wanafunzi hukaa ndani ya viti. Namba tatu, maua hupandwa kando ya nyumba. Namba tano, ng'ombe huishi ndani ya maji. Namba sita, binadamu huishi ndani ya nyumba. Kwa hiyo ndio zoezi ambalo limetokana na hizo picha ambazo tumezitazama au kutokana na hii hadithi ambayo tumesoma. Tuje kuangalia kipengele kinachofuata, kulinganisha watu na vitu. Tuweze kuangalia namna gani tunaweza kulinganisha watu na vitu. Kulinganisha watu. Tazama picha zifuatazo. Hapa tumepewa picha mbalimbali. Picha ya kwanza, bibi yupo na babu, kaka yupo na dada, Amani yupo na Linda. Kwa hiyo tumepewa hizi picha tuweze kuziangalia au tuweze kuzitazama. Baada ya kuzitazama tuweze kulinganisha na vitu mbalimbali. Au tuweze kulinganisha hawa watu. Je, huyu mtu mmoja au mtu wa kwanza ana tofauti gani na mtu wa pili? Tuweze kutoa tofauti au tuweze kulinganisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Zoezi la nne, kamilisha sentensi kwa kutumia maneno haya: mrefu, mfupi, mkubwa, mdogo, mwembamba, mnene. Bibi ni dash kuliko babu. Babu ni dash kuliko bibi. Kaka ni dash kuliko dada.
Dada ni dash kuliko kaka. Amani ni dash kuliko Linda. Linda ni dash kuliko Amani. Hiyo nilikuwa ni kulinganisha watu. Kwa hiyo kipengele kinachofuata tuweze kuangalia namna gani tunaweza kulinganisha vitu. Vile vile tumepewa hapa picha tuweze kuziangalia hizo picha. Picha ya kwanza kuna birika na kikombe, kuna chupa ya chai na chupa ndogo ya dawa, kuna tikiti maji na chungwa, kuna uzi na kamba. Kwa hiyo tuweze kulinganisha hivi vitu au tuweze kufanya zoezi kutokana na hizo picha. Zoezi la tano, kamilisha sentensi kwa kutumia maneno: dogo ndefu, ndogo fupi, kubwa kidogo, nene. Birika ni dash kuliko kikombe, kikombe ni dash kuliko birika. Chupa ya chai ni dash kuliko chupa ya dawa. Tikiti maji ni dash kuliko chungwa. Kamba ni dash kuliko uzi. Chungwa ni dash kuliko tikiti. Zoezi la sita, wanafunzi hupatikana wapi? Wavuvi wa samaki hupatikana wapi? Wauza bidhaa hupatikana wapi? Daktari hupatikana wapi? Kwa hiyo ilikuwa hii zoezi la sita unazungumzia namna gani watu wanapopatikana na vitu vinavyopatikana. Uwezo kuangalia, je, vitu gani vinapatikana katika sehemu gani? Kwa hiyo ndio maana umuulize wanafunzi hupatikana wapi. Kwa hiyo kutokana na hivyo vitu ambavyo umepewa au umeviona, uweze kutaja kwamba kila kitu kinapatikana katika mahali gani au eneo gani. Mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi.
Purchase your tracks today.